Ni kwa sababu ya sisi wanadamu kukosa uaminifu. Yesu anaahidi kwamba yule atakayeshinda majaribu ya shetani jina lake hatalifuta katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo ili majina yetu yawepo lazima tuoneshe uaminifu. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Kwa hiyo manake Yesu anasema yule ashindaye, manake kinyume cha kushinda ni kushindwa. Ina maana tunapofanya dhambi kuna uwezekano mkubwa majina yetu yakafutwa katika kitabu cha uzima. Kutoka 32:33, Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote atakayenitenda dhambi jina lake nitalifuta katika kitabu changu. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba mwanadamu anapofanya dhambi jina lake linafutwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo Yesu anasema tushinde ili majina yetu yawepo kwenye kitabu cha uzima. Sasa tuangalie ni sababu gani ambazo zinaweza kupelekea mimi na wewe jina lako likafutwa kwenye kitabu cha uzima. Maana jina linaweza likaandikwa na pia likafutwa. Sababu ya kwanza ni kifo. Mtu anaweza akamwamini Kristo akawa anaishi katika maisha ya Kristo, lakini bado ana michanganyo, na maanisha anakuwa ni vuguvugu. Kwa ikitokea amekufa kabla hajaungama zile dhambi zake, basi jina lake litafutwa kwenye kitabu cha uzima. Waebrania 9:27. Kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo kama mtu akiwa anaishi maisha vuguvugu na akatokea amekufa kifo cha ghafla, hajaungama dhambi zake, basi jina lake litakuwa limefutwa katika kitabu cha uzima. Lakini sababu nyingine ya pili inayopelekea mtu jina lake lifutwe kwenye kitabu cha uzima ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kukaidi sauti ya Roho Mtakatifu anapokusii uache kutenda dhambi, lakini wewe unaendelea kutenda dhambi mara kwa mara, tena kwa makusudi, ijapokuwa unajiita ni Mkristo. Na hivyo Roho Mtakatifu akishamwacha mtu, inapelekea huyo mtu jina lake kufutwa. Roho Mtakatifu anakuwa anakuasa, ila wewe unazidi kuendelea. Mwisho wa siku Roho wa Mungu anakuacha kutokana na kufanya dhambi kwa makusudi. Waebrania sura ya 10 mstari wa 26, Biblia inasema, Waebrania 10:26,
10:26 anasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi,
ndiyo, ndiyo, Malizia 27.
bali kuna kuitazamia hukumu kwenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Barikiwa. Kwa maana kama tukifanya dhambi kwa makusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha. Kwa hizi ni madhara ya kufanya dhambi kwa makusudi. Unajua hili jambo ni dhambi, wewe unazidi kufanya. Kwa sasa hiyo inapelekea mtu Roho Mtakatifu kumwacha na jina lake kufutwa katika kitabu cha mbinguni. Kwa hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni kufungwa kwa mlango wa rehema. Kufungwa kwa mlango wa rehema ni ukomo wa huruma za Mungu za kuwasihi wenye dhambi waache kutenda dhambi. Na hivyo siku Yesu atakaposema imekwisha, swala la kuombea wadhambi, basi wale ambao watakuwa bado hawajaungama dhambi zao tangu mwanzo, majina yao yatafutwa katika kitabu cha uzima. Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 10 hadi wa 11. Akaniambia, usiatie muhuri maneno haya ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Kwa hiyo itafika muda mlango wa rehema utafungwa. Kwa hiyo wale ambao kama mlango wa rehema umefungwa, majina yao yatakuwa hayakuandikwa, basi hawatapata nafasi. Kwa hiyo Hicho kilikuwa ni kitabu mojawapo, kitabu cha uzima. Lakini kuna kitabu cha kumbukumbu ya matendo maovu. Hiki ni kitabu ambacho huandikwa kumbukumbu za matendo mabaya ya dhambi. Ina maana kama mtu jina lake likifutwa katika kitabu cha uzima, basi yale matendo ya dhambi zake ni lazima yaandikwe kwenye kitabu cha kumbukumbu, ili siku ya mwisho, ikiwa ni mchungaji alikuwa ni mtenda dhambi kwa siri, na hivyo inawezekana waumini wake wakataka kujua ni kwa nini hawamuoni mchungaji wao, ndipo kitabu cha kumbukumbu za dhambi kitaletwa, wataonyeshwa hatua kwa hatua dhambi alizokuwa akizitenda kwa siri na hakuungama. Mathayo sura ya 12 mstari wa 36. Karibu mtumishi usome. Mathayo sura ya 12 mstari wa 36 hadi wa 37.
12:36, 37 nasema,
Ndio.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Ndio.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Amina. Tuongezea na Mhubiri sura ya 12 mstari wa 14. Maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa ni baya. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wanafanya yale mambo ya siri ambayo anayaona Mungu tu mwenyewe, ila mwanadamu mwenzake hayaoni. Kwa hiyo hata mambo ya siri yatawekwa hadharani. Lakini kitabu kingine ni kitabu cha ukumbusho wa matendo mema. Katika kitabu hichi yameandikwa matendo mema tu ya wale waliookolewa. Ina maana kwamba kuna wakati fulani mbinguni kutakuwa na wakati wa kushangana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano mzuri tukisoma Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 60. Naona mtumishi wa Mungu Stefano anapigwa mawe, Sauli akiwa pale anashangilia. Biblia inasema Matendo ya Mitume 7:60 inasema, akapiga magoti akalia kwa sauti, Bwana usihesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala. Na Sauli alikuwa akiona vyema kuuawa kwake. Mtumishi wa Mungu Stefano anapigwa mawe kwa sababu ya Injili, alafu Paulo ambaye ni Sauli alikuwa anaona vyema kuuawa kwake. Sasa chukulia picha, tumekutana mbinguni, Sauli anamuona Stefano, anamuona Sauli aliyehusika kwenye mauaji yake. Kwa lazima kutakuwa kuna ule wakati wa kushangana. Kuna wale watu ambao hatukuwadhania kama watafika, ila Mungu aliwapa neema wakabadilika kama alivyompa neema mtumishi wa Mungu Sauli. Tuangalie kitabu cha Malaki 3:16, Biblia inasema, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kutafakari jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ongezea Zaburi ya 56 mstari wa 8. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Kwa kuna watu watapewa neema ambao wengine tulikuwa hatuwazanii, ila kabla Yesu hajaja atawapa neema, watamjua Mungu na watabadilika, wataacha kutenda matendo ambayo hayampendezi Mungu na wataishi katika maisha matakatifu. Mathayo 25:34. Kisha mfalme ataambia wale walioko katika mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urisini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Matendo haya yote yataandikwa katika kitabu cha ukumbusho. Kwa hiyo wito wangu, naomba tuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu ili majina yetu yaandikwe katika kitabu cha uzima. Barikiwe watumishi wa Mungu.
Amen.